Presence, uliza, je, kuna neno gumu lolote mbele zako Bwana? Kutoka ndani ya moyo wako kwenye kweli yote, muulize, je, usilo. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza?
Jina la Bwana libarikiwe. Mwingine anasema mwezi jana wewe hujui tu, lakini mimi sitaki kuangalia jana, nataka niangalie leo. Haleluya. Neno langu ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu ni kile kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 38 mstari wa 28 mpaka ule wa 29. Leo nafikiri John ndiye nataka anisomee. Tumeona sasa. Leo nachambua. Tuchangamke basi. Mwanzo 38 mstari ule wa 28.
Mwanzo 38:28 nitasoma. Ikawa ilipokuwa akizaa, mtoto mmoja akatoa mkono, akamzalisha, akautoa uzi. Nitarudia. Ikawa alipokuwa akizaa, mtoto mmoja akatoa mkono, mzalisha akautwaa uzi mwekundu akamfunga mkononi mwake, huku akisema, huyu ametoka kwanza. Ikawa aliporudisha mkono wake, na tazama, ndugu yake akatoka, akasema, mbona unapita kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu na ya kuandame. Kwa hiyo jina lake likaitwa Peresi.
Amen. Kwa hiyo jina lake likaitwa Peresi. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 23 na 25.
Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 23 na wa 25 inasema, 23, yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano wa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako. Ni sadaka.
33 23 Kumbukumbu la Torati.
Okay, ni 33 mstari wa 23
23 mpaka 25.
inasema, na Naftali akamnena, E Naftali uliyeshiba fadhili, uliyejawa na baraka ya Bwana, umiliki magharibi na kusini.
Miliki magharibi na kusini.
Na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto,
Na abarikiwe Asheri kwa watoto,
na akubaliwe katika nduguze,
na akubaliwe katika ndugu zake.
na achoke mguu wake katika mafuta. Makomeo yako yatakuwa ya chuma na shaba, na kadiri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako.
Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, acha neno hili uliloliweka ndani yangu, acha Mungu tukapate ufunuo juu ya mambo haya, tukaone kusudi na mpango wako katika maisha yetu. Tupe ufunuo, tupe ufahamu, Roho wako Mtakatifu akamiminike kwa ajili ya utukufu wako. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Nipungie tu mkono. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwanza nikusalimu katika jina la Bwana. Jumapili hatukuonana, tulipishana, Inawezekana uliingia asubuhi, mimi nikaingia jioni, na inawezekana uliingia jioni, mimi nikaingia asubuhi, lakini Bwana anatutetea. Jambo lingine, ninamshukuru Mungu kwamba nimemwona mtumishi wa Mungu, katibu wetu msaidizi yupo, ameingia. Hebu tupungie Bwana, nimekuona nafikiri. Nimemwona na dalali wa Yesu ambaye tuliachana mwezi wa 11, alafu amerudi, amekunywa maziwa, amenenepa. Hebu simama tusalimie mtumishi wa Mungu. Na mheshimu sana huyo mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Waliokuwa wananiuliza yule bibi anayesifu anabeba kiti yuko wapi? Yupo ndani ya nyumba. Haleluya. Neno langu kuu, kichwa cha somo langu ninachotaka kuzungumza na wewe ni kwa habari, ni neno moja tu. Mungu akuondolee yale mambo ya nguvu yanayokusumbua. Na moyo wangu leo, kama nitazidi sana dakika 30, natamani dakika 25 tufanye maombi. Yamkini kuna kitu wewe mimi sijui unachopitia. Kila mtu ana jambo analopitia. Kila mtu ana jambo anakutana nalo. Kila mtu ana pito ambalo anakutana nalo. Lakini kama hatutafanya maombi kwa kina, kuna mambo yatakaa. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma kitabu kile tulichoanza, kwenye kile kitabu, kwenye lile andiko la kwanza Mwanzo, anazungumza juu ya watu, mama mmoja aliyekuwa amebeba mapacha kwenye tumbo lake. Na alipokuwa amebeba mapacha, Biblia inasema yule mmoja akatoa mkono. Alipotoa mkono, Biblia inasema akaufunga uzi mwekundu, akaurudisha. Lakini akaja mwingine kutoka nyuma, akatoka kwa nguvu. Biblia inasema yule mzalishaji akamwambia, kwa mbona umetoka kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu na ya kuandaa. Na ile roho iliyoko nyuma yake ndio inayosukuma maisha yako. Neno lilotamkwa nyuma yako ndilo linalosukuma maisha yako. Unachojifunza pale, kabla tujaenda kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Taurati, anasema unaweza ukawa ukajiona uko sawa na ukajiona uko vizuri, lakini mambo hayaendi. Hayaendi. Na anapozungumza mambo ya nguvu na ya kuandama, maanake hakuna utakachopata cha rahisi. Hakuna utakapopenya kwa wepesi. Si kwenye ndoa hauwezi kupenya kwa wepesi. Si kwenye biashara hauwezi kupenya kwa wepesi. Si kwenye kazi ya mikono yako huwezi kupenya kwenye wepesi. Si kwenye ujenzi wa kibanda chako chenyewe cha kuhamia hauwezi kupenya kwa wepesi. Anapozungumza mambo ya nguvu na kuandame, maana yake sio mzazi alitamka. Hakutamka baba, hakutamka mama, hakutamka shangazi, alitamka mzalishaji. Na maandiko yanasema alipojifungua mambo ya nguvu yakamwandama. Muulize jirani yako, mtikise jirani yako, mambo gani ya nguvu yanakuandama? Mtikise tena, mwambie mambo gani ya nguvu yanakuandama. Hebu waambie watu watatu wanne, waambie mambo gani ya nguvu yanakuandama. Kila mtu ana balaa lake. Kuna watu ambao ukitaka kujua tunaandamwa na mambo ya nguvu, hauwezi kufanya chochote ukatoboa, lazima uchoke njiani. Ukisema nitaanza biashara, unachoka njiani. Ukasema kwenye ndoa, umekaa tu kwa kuungaunga. Ukisema nitafuga, hautoboi.
Alitamkiwa kule wapi? Musoma. Yuko mjini bado anaishi maisha ya nguvu, na akirudi kijijini anaishi maisha ya nguvu. Kila mwezi lazima akutane na jambo tofauti na mwezi uliopita. Unajua sisi hatuna tabia ya kufanya uchunguzi, ya kujiuliza kwa nini haya yamenipata, kwa nini kila mwezi, kila mwaka ninakutana na msukosuko tofauti. Ni sawa umeokoka, ni sawa unanena kwa lugha, ni sawa unabii unatoa, lakini hapa kuna shida. Kwa kila mwaka, sio huyu ni mfano, anakutana na mambo nini magumu. Akiwa kama hatapata tatizo la kiafya, utakuta mwezi wa kwanza alikuwa na tatizo la malaria. Na tunaona malaria, ukiuliza kila mtu si anayo, si tunang'atwa na mbu, si ndio maisha yetu? Ukija mwezi wa pili ana UTI. Si kila mtu UTI anayo, kwa sababu tunashare vyoo nini wote. Ni kawaida. Ni kawaida. Ndio maana Biblia inasema, ukisoma somo inasema na tuwatende kwa akili hawa. Tumetendwa kwa akili. Maisha yetu yamekamatwa kwa akili. Hatima yetu imekamatwa kwa akili. Sasa kidogo kidogo anapotembea anatoka kwenye UTI, anakutana na nini? Na maumivu ya mgongo. Anasema nimeendesha pikipiki muda mrefu. Anatoka kidogo, anatembea kidogo, anasikia kifua kinauma, anasema ni upepo ule wa pikipiki. Yaani kila mwezi ana jambo jipya, kila mwezi ana mambo yanayomsumbua, kila mwezi ana misukosuko kwenye maisha yake. Kila mwezi. Haujawahi kukaa miezi mitatu bila kumeza dawa. Haujawahi kukaa miezi minne bila kumeza dawa. Haujawahi kukaa miezi sita bila kumeza dawa. Lakini leo nakutabiria katika jina la Yesu, huu mwezi wa tatu maisha yako yakabadilike. Hospitali unayokwenda, madawa unayomeza, Bwana akakutenge mbali na hayo mateso. Mambo ya nguvu yamekuandama, alafu piga mkono wako, yaani mpe high five, mwambie upako wa kuharibu biashara ukafirie mbali, mwambie leo kainuke kama unavyokuinua, mwambie kazi yako kainuke kama unavyokuinua, uchumi wako kainuke kama unavyokuinua, hautapata hasara tena. Hebu kaa. Unafanya biashara lakini hakuna unachopata. Unauza maziwa hakuna unachopata. Unauza mashuka hakuna unachopata. Unauza nguo hakuna unachopata. Leo unaivuta hiyo laana katika jina la Yesu Kristo. Yesu niliye naye akabadili maisha yako. Wewe sio wa kudumaa. Anasema nilikuwa mahali fulani nikasikia jamaa anasema, alikuwa anahubiri, hakupenda vibaya, ila wewe ndio utambuzi wa nyumba. Akasema leo nimekuja na upako wa Koreshi na achilia wapendwa. Nikasema hivi mbona anasema mambo ya nguvu na ya kuandame? Yaani natamani leo tutasema kwenye mambo ya nguvu. Sasa nikamwambia mwambie, unajua wewe ulitakiwa kuwa na usafiri wako. Ongea na jirani yako. Yaani leo tunaenda tu kidogo. Mwambie ulitakiwa kuwa na usafiri wako. Mtikise jirani yako, mwambie ulitakiwa kuwa na usafiri wako. Alafu mgeukie mwingine mwambie hivi unajua ulitakiwa uwe na nyumba yako. Mwambie usiridhike sana. Mwambie hata kodi ni shida kulipa. Alafu najitia moyo, tunajua Bwana atafanya njia, hawezi kufanya njia. Leo ndio tunataka njia. Nasema leo tunataka njia. Nasema leo tunataka njia. Hayo maisha sio yako, hiyo hatima sio yako. Lazima tuone matokeo. Juzi niliwauliza, nilikuuliza tena leo nirudie swali. Sababu nisamehe tu na maswali magumu. Huyu samahani mwanangu, hebu simama. Mama sasa simama. Eti huyu ndiye mwenye nyumba. Huyu kapanga kwake. Akamuhitaji.
Utamuita we katoto. Utamuitaje mama mwenye nyumba na ni mdogo? Unapaswa muite we katoto njoo. Siku hiyo tama. Maana yake kadri umri unavyoenda, tunataka tuone baraka, tuone matokeo. Kadri umri unavyoona, tuone baraka za huyu mama, hata kama zilifukiwa, tuone zikifufuliwa. Na leo ni siku ya kufufua baraka zako, hatima yako, nyumba yako, biashara yako, waliokung'ang'ania wakakuachilie.
Haiwezekani huyu wewe amuite huyu binti, wewe kabinti njoo. Anahama. Siku hiyo anahama. Ni injili na maumivu, lakini hakuna shortcut. Kwa kweli nitakusifia kwa sababu umepanga. Kwani kwa sababu nakusifia? Ndio maana nawaambiaga hakuna baba mwenye gari, hakuna baba mwenye nyumba. Si ndivyo unaelewa nachosema? Na usijifariji sana. Alafu bahati mbaya umepanga kwa mlokole, umepanga kwa mama Msaki, anapambana Mungu katika jina la Yesu. Huyu binti anilipe kodi yangu katika jina la Yesu, nataka kodi yangu. Alafu unakuta mama Saida naye katika jina la Yesu, mwenye nyumba alisahau.
Huko mbinguni kuna kazi huko. Mungu tunamhitaji kwenye maisha yetu. Huyu anaomba azuie kodi, huyu anaomba alipe kodi. Nani Mungu atamsikiliza?
Mwenye gari. Kama vile unaanza kunielewa kidogo.
Huyu anapambana.
Mungu hapana, maana ameandamwa na mambo ya nini? Ya nguvu. Mungu na anamzungusha nani? Katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kichwa chini miguu nini? Juu. Halafu huku na binti naye, mama naye anasema binti yangu nasema Mungu katika jina la Yesu mama, sihitaji kichefuchefu. Kwanza umesema tusiwakwaze wazee. Halafu heshimu nywele za binti, na nimeheshimu nywele, lakini nahitaji hela yangu.
Hawezi kusema nimesamehe. Kwa hiyo tunapozungumza kwenye mambo ya nguvu, lazima tuangalie vitu, kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza kinachosababisha tunaishi maisha ya nguvu, hatujiulizi kwa nini tunapitia haya.
Hakuna anayejiuliza.
Jambo la pili linalosababisha, kwanza hatujiulizi kwa nini tunapitia haya. Jambo la pili ambalo linatusumbua, hatuna tabia ya kukaa
na kutafakari tunakoelekea. Nimekaa miaka 3, kwa nini ugonjwa huu unanitesa? Nimeshamaliza la pili bwana. Jambo la tatu ambalo ndio bigili kubwa, anakuwa amebeba uchungu. Umeona? Amebeba nini? Uchungu. Anaamini tu kwamba wazazi wangu ndio waliochangia tatizo hili. Si ndivyo? Si ndio injili ya sasa hivi? Baba hakupeleka shule, kakurostisha. Wazazi waliabudu mizimu, wamekurostisha. Sawa. Kweli waliabudu mizimu. Wewe una neema ya kuona, kwani usipambane nayo? Kwani Yusufu hakuuzwa? Si aliuzwa? Lakini alifikia kwa nani? Alifikia nyumbani kwa mfalme.
Na wewe hata kama umeuzwa, kuna mahali unatakiwa kufikia. Yusufu alifikia kwa Farao. Kwanza alifikia kwa Potifa, akaingia kwa mfalme. Na wewe bahati nzuri Mungu amekusaidia, umeingia kanisani, umekutana na Yahweh aliyebeba vyote. Kwa hiyo hatima yako haipo kwenye familia, hatima yako ipo mikononi mwa Mungu. Acha kutafuta mchawi wa maisha yako, tafakari haya mambo matatu.
Kila mtu anajua na tunaandama sana. Haiwezekani. Hata kama hutaki kubali, kataa, lakini ujumbe ndio huo. Hauwezi kuniambia miaka yote unaandamwa na mambo ya nguvu. Kuna mambo unahitaji nguvu.
Mzee Mwaisakifa anamhitaji mtu, Mama Macha anamhitaji mtu, mama mchungaji anamhitaji mtu.
Yaani hata uitwe nabii unahitaji mtu. Tatizo la kanisa la leo, tumeona kama tumeridhika, nikishanena kwa lugha mambo yote yameisha. Hapana, tunamhitaji mtu, na yule mtu tunayemhitaji, hata kama tunapishana kwa lugha, tunakoseana, tunachotakiwa ni kuachilia, maana ndiye aliyebeba hatima ya maisha yangu.
Inawezekana yule unayemhitaji ni mkorofi kuliko wewe, lakini kabeba sanduku la agano. Huyo huyo. Kuna neno moja mzee mmoja alisema hivi, ukimtazama mkamuaji hunywi maziwa. Ametoka na ile ndoo ina kinyesi kwa nje, miguu ina kinyesi cha ng'ombe. Mimi nakwambia unaweza usinywe maziwa. Mtikise jirani yako, wewe kinachokunyima wewe unaandama mno na mambo ya nguvu ni kwamba unaangalia mno miguu ya mkamuaji.
Mtikise jirani yako, unaangalia mno miguu ya mkamuaji. Mtikise, mwambie usiangalie miguu ya mkamuaji. Mwambie wewe angalia maziwa, chota maziwa, chota kilichomo, songa mbele.
Mama Msaka nielewa kwa mchungaji.
Tumekaa. Kwa hiyo unakuta mambo ya nguvu yanafanya nini? Yanakuandama. Kiatu kuvaa kwa shida, nguo kuvaa kwa shida, yaani magonjwa hayaishi. Ni sawa umetandika, umeondoa yote, biashara umefungua, lakini haisogei.
Lazima ujue kuna vitu viwili duniani. Kitu cha kwanza lazima ujue ninayeenda naye ni mtu sahihi. Hata kama unataka kufanya biashara na mtu, lazima umuulize Mungu, una usahihi? Haya, umefanya biashara, mko wawili, mko watatu, miaka 5 hauendi, si umpige mmoja chini, kila mtu achague bonde. Kwani hamjawahi kusoma lile andiko? Ibrahim akaondoka na Lutu. Alipoondoka na Lutu, kumbe hakuwa mpango wa Mungu aondoke na nani? Na Lutu. Ile ilikuwa huruma ya nani? Ya Ibrahim. Alipoondoka na Lutu, wakaenda wakaenda wakaenda, wakaona kila siku na magonjwa yaishi, kila siku na magonjwa yaishi. Akamwambia Bwana, chagua bonde. Kwenda mashariki, mimi naenda magharibi. Kwenda magharibi, naenda mashariki. Kwamba nikienda mashariki hatutakutana kamwe, na ukienda magharibi hatutakutana kamwe, na wafanyakazi wetu hawatagombana kamwe. Muulize jirani yako umekamatiwa.
Siache huruma. Na Wapentekoste wengi tuna huruma, tunajua hatuendi, tunajua hatufanani, tunajua hatusogei, tunang'ang'aniana. Hapana, wakati ukifika, vuta bogi, hawaende hivi, hawaende hivi, tusonge mbele.
Huyu anaweza kuwa sababisho la kukukwamisha wewe. Na unaweza ukawa na mfanyakazi ni mpendwa, alafu akakuangusha wewe. Ile kunena kwa lugha sio sababu. Lazima tutofautishe vitu viwili. Ofisi iitwe ofisi, Bwana asifiwe iitwe Bwana nini? Usielewe. Unaona hata mama Ulomi hataki kusema. Ofisi iitwe nini? Bwana asifiwe iitwe nini? Biashara iitwe nini? Huduma iitwe nini? Kunena kwa lugha kuitwe nini? Lazima utofautishe. Lazima utofautishe. Unapokuwa kwenye genge utofautishe. Unapokuwa kwenye biashara za nyanya utofautishe. Unapokuwa kwenye duka utofautishe. Unapokuwa kwenye kazi utofautishe, ujue ni kazi. Haya, nikuulize swali. Mama Saida ana kiunga chake pale. Na wapendwa tulivyo wazuri, hatuendagi kusalimia mtu mmoja mmoja. Tunaenda 10. Tumekwenda kwa Mama Saida watu wangapi? 10. Ana kreti 2 za soda. Kwa huruma yake ametoa soda 10, tumekunywa. Kreti haijaisha. Sasa muulize jirani yako, haya mambo ya Mungu yanakuandama ni Mungu au ni akili yako?
Kuokoka sio ujinga. Kuokoka ni zaidi ya hapo. Kuokoka sio kwa mpumbavu. Kuokoka ni zaidi ya hapo. Hii kinachosababisha kusema tumeokoka sio kwa sababu nimeenda kwa njau nikala na kunywa. Ile neema ya Kristo iliyotuunganisha
Kwa bibi yangu Mbinga. Alafu nikakuta ana chumba na sebule, lakini godoro analo moja, na mama ana mtoto mchanga. Kwa hiyo nilalia godoro, mtoto aumie. Nikamwambia si kuna mkeka, leta tuweke hapa. Nikatandika mkeka nikalala. Alafu niliporudi Bwana akanikumbuka kwa mlango mwingine. Hauwezi kupata tabu mahali kwa ajili ya Mungu, Mungu akuache. Tatizo lako wewe, unataka kufanya vitu ambavyo sivyo. Mwambie jirani yako kuna mahusiano yana nguvu.
Kuna wengine tunaandamwa na mambo ya nguvu kwa sababu ya mahusiano pia.
Kuna wengine mambo ya nguvu yanakuandama. Yaani hata kupata uzao ni kwa mbinde. Lazima utafute neno lililotamkwa kwenye maisha yako. Aidha ni mzalishaji, wewe utaza wako wewe unatafutaga mzimu wa bibi. Mzimu wa bibi ilisha kuachia. Ngoma kuna yule mzalishaji aliyemzalisha mamako, alafu akamsumbua. Sasa huyu mtoto hata akijamzaa atakuwa hivi hivi. Sasa ndio hapo unatafuta mpaka uzao kwa sindano haupatikani. Haupatikani. Utatoka wapi? Sasa hapa
Kwenye ile andiko hakutaka kuzungumza, aliyezungumza sio mama, sio bibi, sio babu, bali wala sio baba,
aliyetamka ni mzalishaji. Nilipokuwa nasoma ile huo mlango wote, nikagundua hata maneno ya waliotuzunguka yana nguvu, yana uhalali pale tunapokuwa tuna makosa. Mimi sihitaji kuhubiri na nakimbia. Muulize jirani, kwa nini kila unachoanza hakisogei? Mtikise hivi kama navyomtikisa, kwa nini kila unachoanza hakisogei?
Mwambie tunataka tuone mabadiliko. Mwambie huu ni mwaka wa mabadiliko. Mwambie tarehe ya hii leo ya 5 tunaweka mpaka tarehe 5 mwezi wa 3 kwamba yatosha, sitarudi hivi, nimerudi huku, nitakuwa nasonga mbele kila itwapo leo.
Haiwezekani wewe. Kwa nini unaandamwa na mambo ya Mungu? Yaani kula mpaka ujilipue. Ugali tu mpaka ujilipue. Chochote unachotaka kufanya mpaka ujilipue. Kuna mahali tumekamatwa.
Kuna mahali maisha yetu yamekamatwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kila unachotaka kufanya, lile neno la mambo ya nguvu
linasema huyu alishaambiwa hakuna atakachopata kwa rahisi. Una haki zote za kumiliki, lakini kuna jambo limekuzuia. Siku moja niliwahi kubeba, ilikuwa tofali nafikiri, nilikuwa kijana, nilikuwa sina kazi, na mimi nikajichanganya, nikaenda kubeba tofali. Nilikuwa tunapandisha nafikiri ghorofa ya pili. Basi ile nimebeba ile tofali ilikuwa ni inchi 6. Yaani nilipobeba tu ile naachilia, nikaona kama nilikuwa mfupi, nimerefuka kidogo. Nilipokuwa nasoma hapa nikagundua na walokole wengi ndivyo walivyo. Wamebeba mizigo wanafikiri warefu, kumbe ni wafupi, wako chini wanasubiri.
Yaani utakapotua huo mzigo leo, nataka nikwambie unaenda kurefuka. Nasema unaenda kurefuka. Nasema unaenda kurefuka.
Sasa tofali moja nimebeba tangu asubuhi mpaka saa 6. Kwa hiyo natakiwa nimalize kazi saa 10:30. Kwa hiyo nisipomaliza silipi. Nasikia ilikuwa shilingi 1000 mia ngapi kwa siku. Nikakoma, nikakoma, nikakoma mpaka jioni nikakuta mishipa yote kama imezama vile. Nilipokuja mama nyumbani, nakumbuka mama mtoto aliniambia niwekee kwanza maji ya moto shingo. Tunaandamwa na mambo ya nini? Si dhambi kubeba tofali, lakini
Nilikuwa nimehangaika, nimechoka, lakini nikagundua nina goli peke yake anahitaji kula, lazima nifanye hivi tusogee. Lakini nikitegemea mama hicho anachopata kidogo, alafu nikimtegemea atakuja kunikuta mimi ndiye mama yeye baba.
Fariji, hata kama mkeo anafanya kazi, komaa. Iko siku wewe ndio unasonga ugali, yeye anatoka. Vijana wangu, sikia neno hili, hata kama unaona kuwa mke mwenye kazi umepona, haujapona bado. Nafasi yako ipo, majira yako ipo, wakati wako upo. Fanya kazi kama utafanya tena.
Usisubiri. Nimekutana na dada. Unajua mimi nataka binti mwenye gari, sawa? Si dhambi kuolewa na binti mwenye nini? Gari. Siku utakapoikwangua ndio balaa inatokea. Alafu hata buku ya kwenda kutoa polisi. Itabidi upige magoti, dada. Dada.
Si dhambi. Haya mambo ya watu wameandamwa na mambo ya nguvu, hawataki kutumia nguvu kuondoa lile tatizo, wanatafuta shortcut.
Kanuni ya kibibilia, lazima kila mwanamume afanye kazi. Naona hamjanielewa. Kanuni ya kibibilia, lazima kila mwanamume afanye nini? Na aitunze familia yake. Tunaporudi bei yake, kanuni ya kibibilia, binti anatakiwa alipiwe mahari. Sio wewe umpe mvulana akakulipie mahari. Wewe ni chizi.
Unamsaliti mama yako, gharama utaenda kukutana nayo kule mbele.
Huyo si unampenda, yuko nyumbani kwao, si ndio maana unamwambia chukua hela ukalipe miezi yako 7. Ikizidi huko mbele unalia kwa sababu umejiozesha wewe. Yaani ulikuwa umekataliwa, huna kambi, huna matumaini, huna valu. Niongeze.
Binti acha kujipenda, acha kujisogeza. Binti acha kujiona kama una thamani. Thamani yako iko pale pale. Tazame wewe, hata kama unaandamwa na mambo ya nguvu, Biblia inasema na abarikiwe. Asheri, umebarikiwa binti, umebarikiwa mwanangu. Usijifanye mtu, usijishushe shushe
Wewe Coca-Cola tu inakutoa kwenye uwepo.
maisha yako. Mwambie acha kuwa rahisi rahisi, komaa, watu waone nguvu ulionayo.
Ngoja nikueleze, chips zinaisha. Leo tuje kanisani. Wangapi wanajua tumekula nini jana? Lakini huku kuna waliokula tembele, kuna waliokula ugali na mboga hamna na chumvi, kuna waliokula chakula ambacho hakieleweki, lakini tukikaa hapo tulivyojiangalia hivi,
Watu wanajua ni smart.
usipoteze thamani yako binti kwa viazi mbatata. Vitakugharimu. Machips. Unamweka Yesu pembeni. Unasema nitamchukua baadaye. Haiendani. Tuna siku hizi wokovu ni rahisi, mama Msafi hujajua. Mtu anaenda kazini alafu anarudi kidogo anajiongoza sala tatu toba mwenyewe.
Ni rahisi kama hakuna wokovu, kitu ni rahisi. Lakini nataka nikwambie, ipo siku unaenda, badala ya kujiongeza sala baba, utafia huko.
Huwa kuna neno na waulizaga kama wababa. Ni leo nirudie kwa baba wenzangu, maana kuna ndoto nimeona. Hivi wababa, umeenda ukafia gesi, wanao wataandika wasifu, watauandika. Mimi sijakwambia majibu, nimeuliza ataandikaje? Unajua mimi ninachukua ni nyepesi ninavyochukua. Mimi Massawe nimeenda nimetoroka mara kabipika kamefia kule Masaudia. Sasa godi, hebu njoo mwanangu.
Cheka, lakini ni neno moja gumu sana kwenye maisha ya familia. Wanajadili. Tukiandika alifia gesti, mchungaji hatamzika. Alafu anainuka tena nani? Anainuka Josh. Josh uko wapi? Anainuka, anatafuta neno la ufunuo. Msitaje dhambi ya marehemu. Lakini ukweli tunahitaji historia, wasifu wa marehemu. Aliugua hospitali gani kafia? Tutaandika nini? Alifariki akiwa mapumzikoni. Ninayo habari njema, Bwana akatutenge na mambo yote ya nguvu na vifo visivyo vya lazima. Yesu atutetee, Yesu atupiganie, akatuvushe. Kama unayosema amina. Naomba Mungu mwezi huu kama mnavyocheka, mwezi ukawe shangwe kwako, mwezi ukawe shangwe kwako, mwezi ukawe mwezi wa furaha kwako, machozi yasionekane tena. Amefariki akiwa wapi? Alafu mwanasheria akasema mapumziko gani? Kila mtu, yani tunacheka, lakini tunahitaji kutafuta kutujua. Kuna umri mwingine, umri wa Mzembero, umri wa Chaula, umri wa Masawe, hata sio umri, ukishaokoka kama huandamwi na mambo ya nguvu, kuna mambo huwezi kufanya. Tuko pamoja? Kama kuna mambo ya nguvu uliotamkiwa, kuna watu walitamkiwa mambo ya nguvu tangu wadogo, na wakifanya mzaha tutatumbukia kaburini, bado yanatuandama. Leo kataa hayo mambo. Tuko pamoja? Sisi jirani yako mwambie leo tunataka tuvunje hiyo roho. Mwambie tunataka tuvunje hiyo roho. Kuna watu watoto shida, tuandike hivi, tugeuze hivi, tugeuze. No, tunahitaji maisha mengine zaidi. Mungu akakusaidia, Mungu akakutetea, Mungu akakupigania, Mungu akupe ujasiri. Mahusiano ni ya muhimu. Mahusiano ni ya muhimu. Kuna vitu, yani sijui Mungu nikusaidieje. Hata sisi tulivyo wachungaji hapa, kuna mambo mengine unakutana nayo, lakini unatamani huyu mtu nikiongea naye nitamuua. Bora nikomae, nife mimi hapo. Yaani usio mwepesi sana kuongea wakati umeona majanga yake. Huwa ni rahisi sana kunyosha vidole. Namtumiaga sana rafiki yangu Mama Ulogo. Wewe mchungaji hujaja humu, hujaja kuniona. Namwambia haya, hivyo vidole hivyo angalia hivyo vitatu vinamtazama nani? Mimi. Kuna ambao na hujawatembelea. Kuna ambao na hujafanya nini? Hujawatembelea. Kama juzi nilipiga simu, mmoja yuko Abiola, mwingine yuko Amana. Wote wako hoi. Mwingine yuko Kitunda, mwingine sijui alikuwa wapi, mwingine yuko Rabinusia. Wako watu sita wote kanisa hili, wote wanaumwa na kila mmoja anataka umeme saa hiyo. Na haamini mtu hata mzee wa kanisa, wewe nikuhudumia mzee, wewe mimi nakuhitaji wewe. Sasa nikasema itabidi niwe pepo sasa. Nikamwambia basi kwa neno hilo, kwa sababu nalihitaji, naombea nikiwa hapa hapa. Mchungaji utakuwa mlikwaza sana. Nikamwambia pote alipanda. Si moja anakuambia ukija tu nimepona. Ukija tu nimepona. Ukija tu nimepona. Nikasema kumbe na mimi ni mzimu. Nikamwambia usifanye mzimu, naomba Yesu atakuja hapo. Unajua nakaribia kufa. Mwanangu sijui yuko ICU, amewekewa nini sijui. Nikamwambia hakuna anayekufa hapo, ila siji. Unaendaje kwa watu sita? Ni wewe tu. Ujifanye wewe peke yako. Tena mama mchunga akaniambia vipi nyingine hiyo?
Matokeo. Nataka nione matokeo. Nasema nataka nione matokeo. Kwa Mama Kibonge nione matokeo, Buza nione matokeo, Joni nione matokeo, Debora Kariakoo nione matokeo, Mama Erman kule Kariakoo nione matokeo, waliojipanga maeneo yote nataka nione matokeo. Hata kama walishika miguu yetu, leo tutajitukutisha, kuna mahali tutakwenda. Wewe sio kuonewa. Asher
Kuanzia 23.
na Naftali,
Na Naftali akamnena, E Naftali uliyeshiba fadhili, uliyejawa na baraka ya Bwana,
uliyeshiba fadhili, uliyejaa na baraka ya Bwana.
umiliki magharibi na kusini.
Mtikise jirani yako hapo, unatakiwa umiliki. Tikise jirani yako, mwambie ukamiliki. Tikise tena, mwambie ukamiliki. Mwambie popote unapokanyaga umiliki. Itanifurahisha sana wale wanaosoma tukaona wanakuja na majibu mazuri. Wanaosoma degree tunataka Mungu akawape GPA za kueleweka. Tunaosoma masters, najua Bwana atafanya ataleta mshangao. Kuna kaandiko nakapendaga sana, anasema Mungu amenipa kicheko. Natamani Mungu akupe kicheko. Natamani Mungu akupe kicheko. Wanaofanya biashara za aina yoyote, Mungu akakupe kicheko. Hatakuwa mlima, hatakuwa mlima tena kwako. Hakuna jambo utakaloona kama mlima. Kila jambo lililoko mbele yako litakuwa tambarare, kwa maana Bwana anataka upe jambo jipya. Jipya. Amen. Asante, umenielewa. Haleluya. Halitakuwa tena mlima. Tena sasa tunafuata mtumishi.
Na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto, na akubaliwe katika nduguze.
Yeah. Na akubaliwe katika ndugu. Naomba Mungu kila unapokanyaga watoto wako wakabarikiwe. Anasema watoto wako wakabarikiwe. Sasa hapa kuna kitu na naomba Mungu, hata kama umekawia kuzaa, Bwana akakupe kibali cha uzao. Nasema akakupe uzao. Nasema akakupe uzao. Kama umechelewa kuoa au kuolewa, Bwana akakupe hiyo neema. Akakupe neema. Mwambie jirani yako unastahili kuolewa. Mwambie binti yule jirani yako unastahili kuolewa wewe. Mtikise tena, mwambie unastahili kuolewa wewe. Mtikise, mwambie wakati wako wa kuolewa ni huo. Mwambie tripu hii ikiisha au wanaoisha, tunakutegemea tukuone wewe. Golgotha ukikaa kila kitu kipo. Mabinti wazuri wapo, wakaka wazuri wapo. Ni Golgotha peke yake. Kwa sababu tunahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Na naomba Mungu kuanzia leo, aliyekawia kupata uzao akapate, aliyechelewa kuolewa akafanikiwe, aliyechelewa kuoa akaoe, apate mke, sio apate majanga. Alafu muulize binti yule jirani naye, unataka kuolewa, unajua kupika? Nilienda siku moja, sijui ilikuwa nilienda siku moja, sijui ilikuwa kwa neema ile. Nikakuta mchuzi ameweka nazi kama mtindi hivi. Nikasema unajua wewe mwanangu wewe, ile tu wakati kuna yale maji ya kwanza yale, hayana shida ya gangani. Yale ya pili wakati unapoweka, shika mwiko, koroga kidogo kidogo na huko unaweka kidogo kidogo. Kuna mahali utakwenda wewe, utaharibu CV yako wewe, unahitaji kupambana. Mwambie jirani yako unahitaji kupambana. Wewe ndio umenielewa wapi? Kuna mahali unaenda, wanaotaka kuoa ndio, hujui kupika, hujui kukoroga nazi, hujui kukuna nazi, utaendaje? Nenda kwa bibi mabinti huko majumbani, anakuna nazi, unakuta kile kifuu kina pembe tatu, kaacha hapa, kaacha hapa, kaacha hapa. Ngoja nitoe picha
Kidogo. Maana na hii ni ya muhimu hii. Maana ni hasara hii. Tunapoteza vitu hii. Wakati unapokula mwanangu, unaenda kidogo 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 kidogo, inazunguka. Usikae tu kimya. Wewe upigani, wewe umeandamwa na mambo ya nguvu. Hayo mambo ya nguvu yakakuachilie, ukaone kuvuka zaidi ya kuvuka. Na ninyi wamama mnatuharibia watoto. Cabbage dukani, cabbage sokoni inakatwa katwa huko huko. Nyama inakatwa huko huko. Nazi inakuna huko huko. We mama, nani kakuroga? Naomba unikunie, nikunie, nikunie. Shilingi ngapi? 200, sio kazi. Umeagiza huko huko. We mama we, unatuharibia watoto, unatuharibia kanisa. Hatutakuwa na kanisa lenye nguvu. Unamharibu huyo binti, hataolewa na hata akiolewa vurugu kucha. Hatuhitaji majanga kanisani. Lazima kila mtu asimame kwenye zamu yake. Mtikise mama aliye jirani yako, mwambie nyumbani kwako siku hizi kuna kisu. Alafu muulize cha kufanya nini? Roho ya uvivu imelikamata kanisa. Pepo la uvivu limekamata kanisa. Kabla hatujashughulikia waliotamka, tujishughulikie sisi wenyewe. Ile roho iondoke, mateso yaondoke, uvivu uondoke, roho ya kujiona ni ya kujihurumia itoke. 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 Jamani, hata kukuna nasi. Ukifika miaka 50 na kupenda nini? Ni neema ya Mungu kushuka. Kwa sababu mimi bado sasa hivi nipo sana. Bwana asifiwe. Hapa mimi sikuja kutoa pepo. Leo pepo jana tumepambana. Leo nataka tupambane haya mambo ya nguvu yanayokusumbua. Haiwezekani wewe mpaka unahamia kwa ndugu yako, imefika mwisho wa mwezi wa kulipa kodi ya nyumba, mpaka unapata ndio unarudi. Hapana. Tumechoka. Mwambie jirani yako tumechoka. Tikisa tena mwambie tumechoka. Nakumbukaga siku moja mwenye nyumba alinikorofisha, alafu alikuwa ananidai kodi. Tulikuwa na mama mchunga atakumbuka. Mimi nimemwasha. Alafu nikaama usiku, nikaambia kwa ndugu yangu na yeye akaambia kwa ndugu yake. Unaona ilivyo mepesi hivyo. Yaani wewe mwenzako yupo kwenye nyumba ya nini? Wewe umekaa kwenye nyumba ya vioo. Mwenzako yuko kwenye nyumba ya makuti, unarusha mawe. Ushajiuliza nani atapata hasara? Atakayepata hasara yule kwenye nyumba ya vioo eh? Sio ya makuti. Twende haraka haraka, je, nisaidie andiko moja. Nisaidie Mathayo 5:24. Nikimaliza hapo nataka tuombe. Kuna dakika, nakupa dakika 5 za kupambana. Mimi sijui unachopitia. Lakini nataka nikwambie, naomba Mungu wa Israeli kabla ya kufika mwezi wa 7 mtaji wako ukawe mara mbili. Mtaji wako ukawe mara mbili. Ninatamka na Mungu anaenda kufanya. Wewe sio maisha yako unayoishi. Nimekuwa nikilia sana. Kwa nini kanisa halisogei? Mungu ananiambia hapana, kuna mambo hayaacha. Twende haraka haraka mwanangu.
Mathayo 5:24 inasema, iache sadaka yako mbele ya madhabahu.
5:44 mwanangu.
44. 5:44 inasema, lakini mimi nawaambia
Lakini mimi nawaambia hapo hapo.
wapendeni adui zenu.
Nisaidie, nenda tena pale kwenye andiko lingine nataka utukimbie. Rumi 12:24. Ukisoma Mathayo hapo, eh? Twende haraka haraka mtumishi.
Warumi 12
Mstari wa 14.
mstari wa 14 unasema, wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani.
Kitu ambacho kanisa la Kristo leo limekosa, ndio maana tunaandamwa na mambo ya nguvu, ni lile neno la kwanza pale, wapendeni adui zenu. Mzee jirani yako, mwambie jirani yako, lazima utofautishe adui. Alafu anasema waombeeni wanaowaudhi.
Jambo la kwanza,
Mimi na Kimaro tuna safari ya kwenda wapi? Mbinguni. Tunaenda, tunaenda, tunaenda. Kuna jambo linaweza likampata Kimaro, sitaonekana. Mimi sitaamini kwa sababu bado ni best wangu. Pale ni maombi. Sasa anaambiwa afanye nini? Aniombee. Yamkini nilipitiwa nilijisahau. Kwa hiyo andiko linalosema hapo, mbona ndio vibaya? Au na wewe, au nimetoa mfano mwenyewe.
Anaweza akawa na tatizo, anaweza akawa na jambo lolote limemgusa, lakini mchungaji hakwenda, mwenyekiti wa baba hakwenda, mwenyekiti wa mama hakwenda, mama Mate hakwenda, mzee Maisakifa hakwenda. Anachotakiwa sio kuwachukia, anasema waombeeni wanao waudhi.
Mwambie jirani yako, tofautisha adui halafu na anayekuudhi, kwa sababu hata atufanyeje, safari yetu ya mbinguni bado iko pale. Ndio maana huwa nawaambiaga watu, ukitaka kuamini hili ninalokuambia, nenda mahali popote ambapo panafungwa harusi, hasa kule kwenye wenzetu kwenye dini, unakuta wanaolewa wanaoshangilia ni wazuri kuliko wanaofanya nini, wanaolewa. Mpaka unauliza, hivi huyu Enoch akumuona huyu,
Mambo ya Mungu.
na wewe una sifa zote, na ukitaka kupenya lazima uombe.
Lazima uombe, lazima upambane. Haleluya! Leo ninaomba Mungu akupe upako wa kukubalika, na upako wa kukubalika utakufanya utumie nguvu kidogo na upate mafanikio makubwa. Bwana akakupe upako wa kukubalika. Bwana akakupe upako wa kukubalika. Bwana akakupe upako wa kukubalika ili utumie nguvu kidogo, matokeo nini? Makubwa.
Ndicho tunachokihitaji ndugu. Ndicho tunachokihitaji. Sio nakuja hapa mnapishana na mmeo, mko nyumbani, alafu namwambia mmeo, unajua begi langu liko standby. Usituletee ujinga, sisi hatuachanani. Hakuna aliyekutafutia mume, hakuna aliyekutafutia mke. Mimi sisi tunajua kufunga ndoa, hatujui kuachanisha. Na usikosee ukaingia kwenye anga yangu wakati niko kwenye kiti kile cha hukumu. Maana haiwezekani. Kwani tunakujaga kuachanisha? Asinisumbue mchungaji, nishafunga begi niko standby. Mabinti nao mnajeuri. Hivi muulize, hebu msaidie kumuuliza binti yule jirani. Mwambie hivi hiyo jeuri unapata wapi kwa mfano?
Tumeokoka, hatuzungumzi tena hizo habari za kwamba begi liko standby. Tushikisha okoka, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Niko hapa kwa ajili ya kulea na kutunza familia yangu.
Mwambie binti umekubali kuolewa, usikae kama mwindaji. Ongea na binti aliye jirani na wewe.
Tikise,
Mama, mama, mbona umgusi huyo hapo?
tikise binti aliye jirani naye, mwambie usiishi maisha ya muhitaji. Umeolewa kaa, umelala na njaa kaa, umekula kaa, usiishi maisha ya muhitaji. Kaa kama mtu ambaye ni mkulima na mfugaji, hapo hapo.
Wewe unaishi maisha ya mwindaji kwa mwenzako. Yaani ya cheusi na chekundu wewe kwa mtoto wa mwenzako. Hapana. Ndio maana kabla tunaulizaga, umekubali? Umeamua? Hata dakika zimebakia sekunde 2 tufunge ndoa. Umeamua? Wewe unaenda kule unaishi maisha ya mwindaji. Hela yangu asiguse. Sasa ndio nawaulizaga, kwani hiyo hela na mwili wako kipi cha thamani? Unajua sometimes kuna vitu ambavyo haviingiaji hata akilini. Hela yenyewe 20,000. Sio milioni, 20,000, usiguse hela. Haya, mwili wako na hiyo 20,000 kipi cha thamani? Acha nimalizie hapo hapo.
Kwa habari ya mambo mengine, kwa habari ya kuteka ufalme, watateka wenye nguvu.
Neema inakupeleka kwenye wokovu, lakini kwa habari ya kukaa kwenye wokovu unahitaji ziada. Neema akikaa kwa sababu baba, mimi nakwambia asisome, anategemea mkono wa mchungaji Jumapili, anafeli. Kwa hiyo ukihitaji maombi na uwe na bidii ya kusoma. Ndio maana watu wengi hapa sio kwamba Mungu hataki kuwabariki, ila umekaa tu nyumbani. Anakuja dokta na mama Sudai, vipi mpendwa, unaendeleaje? Wewe acha tu, nipo na mgoja Bwana. Na Mungu na mama Sudai wanakuja na Mungu, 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 tunaomba mkumbuke Neema, kumbuke Neema. Mungu naye anasema namgoja Neema. Kwa hiyo pale Neema anamgoja Bwana na Bwana anamgoja nani? Mpaka siku kichwa kitakaponyooka. Na kunyaga Neema kwa sababu ni mwanangu, msipate tabu. Anamgoja nani? Bwana. Na wewe unamgoja nani? Bwana. Ndio maana mwingine anamuuliza vipi mnaweza kufanya biashara gani? Yaani mchungaji. Namuuliza, unajua kupika kitumbua? Sijui. Maandazi? Sijui. Chapati? Sijui. Sasa wewe basi nipe mama sijui.
Hatuwezi kuwa na kanisa dhaifu. Hatuwezi kuwa na Pentekoste dhaifu. Hatuwezi kuwa na kanisa dhaifu.
Na Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Na inapendeza.